Sahi hapa nimeachia wapangaji.
Kumbe hapo kuna wapangaji. Dada unachimba na kisima.
Hapa ndo nyumbani, hiki kisima. Hiki kisima.
Hizi ndio kazi zangu sasa hizi.
Oh, karibu sana, karibu sana. Hapa ndipo nyumbani.
Kwa hiyo kumbe uwepo wangu anachotaka hapa maji.
Hiki. Yaani maji hayana shida, muda wote maji yapo. Hiki ni hii ndicho kitakuwa chumba chako hiki. Utakuwa unalala huko.
Humu.
Utakuwa unaishi hapa. Utakuwa unalala huko. Sawa? Mazingira yenyewe ni kama unavyoangalia. Karibu. Odi.
Asante. Dada unaishi pazuri.
Odi.
Mimi nitapataga mji kama huu kwako.
Mdogo wangu. Yaani kama umeamua kuacha pombe, mji utaupata.
Na umeme upo?
Na umeme upo. Karibu ndani mdogo wangu.
Asante dada.
Karibu, karibu ndani.
Tunavua ndani.
Tunavua tunachota.
Sisi unajua tumezoea kule kijijini tunaingia tuna na.
Karibu, karibu sana mdogo wangu.
Asante dada.
Ndio, hapa ndipo nyumbani kwangu, hii ndio sebule.
Umependezesha.
Karibu sana.
Sasa umependeza kweli kweli.
Karibu. Karibu ukae, pita ukae.
Dada na masofa nayo.
Kawaida tu mbona mdogo wangu.
Mazingira mazuri dada, hata ya ndani. Kumbe dada wewe umepiga hatua.
Hata wewe utapiga hatua tu.
Asante dada.
Karibu, karibu ukae sasa.
Asante.
Ndio, ndio. Nimechoka. Karibu sana.
Asante.
Ndio, ndio. Niambie.
Ni uchovu tu wa safari.
Uchovu. Vipi, naona sasa hivi uko vizuri. Pombe zimeishamu?
Dada bana. Pombe zimeisha, uchovu wa safari lazima ziishe kichwani pombe.
Ndio. Sasa unajua ukikaa hivyo, ukatulia, maisha yako yatabadilika na tarejea upya tena. Ndio, ndio.
Kweli dada.
Ukiacha pombe, yaani usizirudie tena. Na umeme nao leo hakuna.
Umeme umeisha au umekata?
Amna, umekata tu. Ngoja nikaangalia kule mazingira kule nje, nikuwekee maji bafuni kwanza ukoge.
Haina shida dada.
Basi sawa.
Haya.
Usiwe na hofu, umeshafika hapa. Hapa ni nyumbani, usiwe na hofu.
Hofu gani sasa? Hofu gani sasa? Yaani niko vizuri.
Yaani jisikie kabisa.
Yaani niko vizuri mno.
Enjoy, furahi.
Yaani usiwaze dadangu.
Uko nyumbani sasa.
Usiwaze kabisa. Yaani niko vizuri kabisa.
Nakuja sasa hivi.
Haya, haina shida. Vitu vyangu nitakuwa navipata wapi huku? Rafiki yangu nimemwacha kule. Sasa hamna mazingira ya vitu vyangu huku. Anyway, nitapata wenyeji tu huku. Nitapata wenyeji huku watanielekeza tu vilipo.
Usishangae, mimi ndio yule yule wa siku zote. Mimi sio mchawi, mimi ni Fatuma. Yaani nawapataga watu kama nyie, wakuonyesha kama nyie. Na utajuta na bado hujasema mpaka useme. Mimi ni Fatuma, nakuja duniani kuonyesha kama nyie. Na utajuta na mwaka huu bado hujasema mpaka useme.
Dada kumbe uko huku. Yaani nipungue pungue upepo kidogo, si unajua?
Oh, kali, unaona utoke nje? Ni kweli, najua nalo kali mno. Ndio. Leta habari.
Dada, mjini sawa nimefika.
Ndio.
Lakini sasa kule nyumbani tunapacheje kule?
Hebu ya huko kijijini yaache jinsi yalivyo. Kwa sababu tumezaliwa watu wawili tu, mimi na wewe. Tukiwa wawili. Na ule ni urithi wetu wenyewe. Kesho mambo yakibadilika, umepata kazi, basi unaweza ukapauza kule, tukanunua kiwanja eneo nyingine ukajenga.
Kweli nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Mke wangu mwenyewe alinikimbia. Sasa ukisema tupauze kule, mimi mwenyewe sina mji. Inakuwaje?
Sikiliza mdogo wangu. Unajua ni pombe. Mkako alikimbia sababu ya pombe. Muda wote ulikuwa umelewa. Lakini jinsi ulivyokuja huku nao unaniambia pombe umeacha kabisa. Naamini mke wako atakuja, atarejea tena. Maisha yako yatarejea upya. Vitu vyako vyote vilikuwa vimepotea vitarejea upya.
Nani anamleta sasa mke?
Umenielewa? Yaani mimi naamini tu. Yaani kama kweli umeacha pombe, atakuja. Yaani akisikia tu umeacha pombe.
Nishakwambia pombe nishaacha, ndio maana nikaja huku. Pombe situmii tena.
Halafu kwa nini usimrudie Mungu?
Muamini Mungu dada kivipi?
Yaani ukaokoka, ukaachana hayo matendo yote ya kale.
Nikaokoka.
Ndiyo. Si unajua dako,
Oh.
mimi na familia yangu wote tumeokoka.
Kwa wote mnaenda kanisani.
Ndiyo. Yaani ukiona maisha yamebadilika hivi, mambo yamebadilika ni kwa sababu tunamtegemea Mungu.
Ma, nimesharudi kutoka sokoni.
Oh, mwanangu umerudi? Oh, umepata mboga?
Nimeshanunua na vitu vingine vingine vipo.
Oh.
Alafu mama, nilikuwa nimesahau kukupa taarifa pale tulipokutana. Baba ameniambia hivi amepata dharura ameelekea Kigoma, alafu simu yako ilikuwa ipatikani ndio maana hajakwambia.
Inawezekanaje akaondoka mimi nimeondoka hapa asubuhi bila kunipa taarifa?
Si ndio maana mama nakwambia amepata dharura.
Kigoma ameenda kufanya nini?
Amesema kuna mfanyakazi mwenzake amepata ajali.
Kurudi?
Hajaniambia.
Ah, basi nitamtafuta kwenye simu.
Sawa?
Sawa, basi chukua hizi mboga ufanye kuandaa humo ndani, bado naongea na mjomba wako.
Sawa mjomba.
Na haina shida mjomba.
Nakuja. Haya.
Hai.
Oh, sasa ndo hivyo.
Ah.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia unaonaje ukimgeukia Mungu?
Sawa, haina shida.
Ndio.
Kanisani tutaenda dada, hata usihofu. Kanisani?
Eh?
Ah, kanisani lazima tuende.
Mama, vipi mbona sikuelewi? Hii dunia lani na watu wa viatu.
Hebu fanya. Peleka jembe basi.
Fatuma. Ijia haya maji pale ndani. Hebu kwanza kidogo. Mama yako yumo?
Hayumo.
Ameenda wapi?
Mimi sijui hata alikoenda.
Ha. Kwani wewe ulikuwa umeenda wapi?
Mimi alikuwa amenituma maji. Na niliporudi nikamkuta hayupo.
Ah. Mwanamke atakuwa ameenda wapi sasa? Haya, sawa. Fatuma. Sasa mimi natoka mtoto wangu, sawa? Akija mama yako umwambie uzururaji nimekataa. Asiwe anazurura zurura sana, sawa? Kwanza yeye ni mgeni tayari ameshapata mitaa ya kuzurura. Sawa? Mwambie hivyo. Haya.
Ehe. Yaani wewe baba yangu unajua mke wako nilichomfanyia. Usingeuliza hivi. Ah.
Mjomba naambia.
Unadhani hata mjomba na cha kukwambia? Yaani mimi uwepo wako hapa nyumbani. Yaani mimi nimefurahi. Unajua toka tulipoachanaga kipindi kile niko mdogo mpaka leo.
Yaani unasema kweli kabisa. Toa kipindi kile nilivyoachaga mtoto mpaka leo ndio tunakutana tena uko mkubwa.
Mjomba, unajua sikutarajia kabisa kama ungekuja hapa. Maana mama alikuwa ameshatuahidi tutaenda tu huko kijijini kumsalimia mjomba wetu. Namwambia mama tutaenda lini na shule nimeshamaliza zamani, sasa hivi tu nasubiria niende chuo. Ah, ananiambia tu tutaenda. Yaani nimefurahi sana ulipokuja hata hapa.
Yaani hata mimi alivyoniambia tunaenda, nimekuja kukufuata tunaenda kijijini. Nikafurahi. Nikajua nakuja kuonana na nyinyi. Mmoja sijamuona, sijui hata ameenda wapi.
Sasa mjomba, unajua kipindi chote kile ambacho mama alikuwa ananiambia tutaenda.
Kila uko jikoni vipi?
Be. Ah, huko niko bado naandaa chakula.
Ndo kaangalie sasa usije kaunguza, muda unaendelea.
Hata siwezi kuunguza. Kwanza ndo mama nimetenga sasa hivi chakula. Ndo nimetenga bado tu kidogo nitaendako kuangalia. Sasa kama nitatumia muda
Lakini ukumbuke mjomba wako ana njaa sasa.
mrefu. Sasa naelewa mama.
Mimi mwenyewe nina njaa.
Dada mmoja ameenda wapi?
Oh, Moses alikuwa ameenda kwa rafiki yake. Kipindi kile anaondoka anakuja kule, nikamwacha naye anaaga kwenda kwa rafiki yake. Atakuwa muda huu, atakuwa sasa yuko njiani anakuja.
Alishaacha ukorofi.
Yaani mdogo wangu bwana.
Mkubwa shongo.
Marahaba mwanangu.
Ah, anko.
Anko.
Shwari anko.
Sawa mpe.
Fresh.
Ah, ushakuwa baba sasa.
Sio maisha mjini anko.
Moses,
Na mama.
kumbuka huyu ni mjomba wako
Da, mama naelewa lakini sio ukichekea anko wenyewe hapo cha pombe muda mwingi muda wote kalewa tu hapo.
na ni mama yako pia.
Sasa anko yule anko mwenyewe anakuwa anaita zisheni tena. Sababu mkubwa mjua mwenyewe muda wote cha pombe tu muda wote kalewa tu.
Hapana mwanangu, ni mjomba wako. Hebu mpe heshima yake basi.
Kama mtu mwenyewe cha pombe muda wote amelewa tu wakati wote amelewa mimi namsaidia nini heshima yake?
Ufanye vizuri mwanangu. Ukumbuke huyu ni mama yako pia.
Ah, maza mnazingua bana nyembe naye bana. Mnazingua.
Yaani mtu ananipasua kichwa mimi. Yaani mimi huyu mtoto huyu ananipasua kichwa mimi. Yaani mtu haeleweki, amekuwa ni mtukutu mtukutu, anapasua kichwa kila kitoto leo. Yaani magurupu haya yanaharibu watoto jamani. Mtoto Mungu wangu, msaidie, msaidie Moses.
Ah, dada yangu hata naye ni utoto unamsumbua.
Yaani wewe acha tu.
Utoto bado ana mwingi dada. Jamaa amekuwa mmoja amekuwa mkorofi.
Wewe acha tu mjomba. Wewe si upo hapa? Utayaona? Mimi namwangaliaga tu. Ni kakaangu lakini sasa nitafanyaje?
Yaani mpaka naogopa. Tuachane na ya Moze.
Vipi kamweso kanapatikana wapi kamweso?
Mjomba.
Eh?
Mjomba, wewe umemwambia mama juzi tu hapo umeacha pombe.
Unajua sisi unajua asili acha asili
Ili nikwambie ili mama acha nipike.
Hamna hawezi kupiga mimi na wewe damu damu. Si unajua?
Haya, mimi nitakwambia. Akija kukukuta usiniwekemo. Hapo hapo kwa mbele kuna mama pale anaitwa Mama Ibra. Ndo anaziuza. Huyo huyo ndo anauza.
Sasa utapataje rafiki yako kunipeleka pale?
Marafiki yani wapo hivi. Yaani ukifika tu pale kwa Mama Ibra, wapo hivi utapata mpaka ushangae.
Basi poa.
Sawa mjomba.
Eh? Nitafurahi. Nimemisi.
Lakini mimi usinishirikishe. Haya.
Sasa unajua mimi tena nikufichue mambo yako baba. Si unajua mimi na wewe.
Ndio mjomba.
Eh.
Haya mjomba, ngoja mimi niende ndani nikaangalie chakula.
Haya mjomba, haina shida.
Haya baadaye.
Haya haya.
Sikia bi mkubwa. Yaani cha msingi, wewe ongea na mjomba nini? Aache masuala yake, yake na masuala yake. Kwa tuelewana isi. Maana mimi na pombe mbali mbali tupatana nao kabisa. Ambia aache masuala yake ya pombe pombe hayo. Mimi najidondosha zangu.
Moses! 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 Jamani, huyu mtoto vipi? Mbona simuelewi? Huyu mtoto ana akili yake yake tu jamani, sijui ameipata wapi. Aya, ninaongea mtoto haeleweki. Ah, jamani kwa kweli watoto wengine bwana, yani mpaka unaweza ukamkufuru Mungu. Kwani umenipa mtoto kama huyo? Basi tu.
Nini?
Yule mtoto.
Shida nini wewe? Eh? Maana naona unachungulia tu hata sioni kitu. Mbona unaogopa hivyo? Shida nini sasa? Mbona sikuelewi rafiki yangu? Umekuwaje mke wangu? Naona unachungulia tu huko hata sioni kitu. Tatizo nini sasa? Mbona hata sikuelewi? Umekuwaje? Eh? Mke wangu, mimi nimetoka hapa nimekuacha vizuri alafu unakimbia kimbia hivyo kwa nini? Na mbona unahema sana, unaogopa nini?
Yule mtoto.
Mtoo ndio nini sasa, mbona sikuelewi? Muda wote mtoo mtoo nini sasa? Tatizo nini sasa? Mbona sikuelewi?